Bado hatujashinda ubingwa, lakini nafasi ama chances za sisi kuwa champion ni kubwa sana. Kwa mujibu wa msimamo wa ligi, Young Africans tunahitaji alama 3 tu kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wa msimu huu, lakini kuwa mabingwa mara 28 wa taifa hili adhim la Tanzania. Ukiangalia pia tuko katika fainali ya Azam Federation Cup ambayo itapigwa jijini Arusha tarehe 2 Julai. Hesabu zetu zimekwenda vile ambavyo tuliweka malengo kabla ya msimu huu kuanza. Young Africans, huu ndio msimu wake bora zaidi katika kipindi labda cha miaka isiyopungua 10 nyuma, hususan kwenye michuano ya ndani. Nilikuwa nawaambia hapa wenzangu, Yanga imecheza mechi ya kwanza mwishoni mwa mwezi August, mechi ya kwanza msimu huu dhidi ya Zanaco kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, tukapoteza kwa goli 2-1. Mwanzoni mwa Septemba nadhani 5 na 12 tukapoteza mechi mbili za mzunguko wa awali wa Champions League dhidi ya Rivers United. Kutokea hapo Yanga haijapoteza mchezo wowote ndani ya dakika 90 mpaka hivi sasa. Hii si kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida hata kidogo. Mnacheza miezi 9 na ziada yake bila kupoteza mechi kwa 90 minutes, sio kitu cha kawaida. Wengine watasema mlifungwa na Azam kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwenye tamaduni na kanuni za kifootball ile mechi inahesabika ni sare. Penalty shooter huwa zinahesabika tu kwamba mtu fulani amepoteza, ame lose game au ameondoka kwenye competition, lakini haihesabiki kama, na wewe wote mnafahamu. Hatujapoteza mechi katika dakika 90 toka mechi ya mwisho tuliofungwa Nigeria, nadhani ilikuwa kama sikosei kwenye Septemba 11, 12. Kutoka hapo tukacheza mechi ya Ngao ya Jamii na Simba tukapasua. Hatukumwacha mtu, ukipata sana sare ndio umepapatua kweli kweli, umepambana basi utapata sare. Manake huu ni msimu bora sana kwetu.